Not a single day nilisema I'm dying.
Bakari amesafiri kutoka Mombasa hadi hapa Nairobi kwa matibabu ya kukabiliana na osteoarthritis inayoathiri goti lake.
The cause of osteoarthritis is basically wear and tear of a joint. There are so many variables, and one of them is, for example, weight of a person.
Hali ya Bakari inatokana na uzani wake.
Nakumbuka nilikuwa around 100, then all of a sudden ikafika 117. As siku zinaenda, naona leo naamka mguu inakuuma, now you don't even achieve your normal ile kazi.
Uchunguzi wa matibabu ulibaini kuwa uzani wa Bakari ulisababisha shinikizo katika mguu wake wa kulia. Daktari wake alimshauri aanze mazoezi na kupunguza uzani.
Nikaanza polepole, nikawacha kwa sababu ilipoa, sikujua ilipoa vipi, but kama mwaka hivi nikarudi tena kwa nguvu na nikapima, nikaona nimekifikisha kama 132 kg.
Wakati huu, Bakari alifuata kwa dhati ushauri wa daktari wake. Ingawa alifanikiwa kupoteza uzani wa kilo 16 kwa miezi mitatu, maumivu ya goti yalizidi na kumlazimisha kutafuta matibabu zaidi Nairobi.
Ilikuwa mguu tayari imeathirika, ile walking pia ikakuwa sasa ndio problem zaidi.
Kulingana na shirika la afya duniani, osteoarthritis inaathiri zaidi goti, ikifuatwa na viungo vya nyonga na mkono.
In a situation where your muscles are weak, then it means all that load is received at the level of the knees or the hip joints or, for example, the ankle joints, meaning those are mainly the weight-bearing areas, without any kind of support.
George Adari, daktari wa upasuaji wa mifupa, anasisitiza umuhimu wa kudumisha uzani unaolingana na urefu wa mtu na kufanya mazoezi kila siku.
In a week, you need to be relatively active to the tune of around 150 minutes in a week. That means about 30 minutes per day you should dedicate your body to a bit of what you say aerobic training, where you feel your heart is racing a bit, meaning you're actually stimulating your body.
Wakati watu wanapokaribia umri wa miaka 45 wanakabiliwa na hatari kubwa ya osteoarthritis, na hatari hii sasa inaenea kwa makundi yote ya umri.
Obesity now is affecting even children as early as 18 years old or younger. That means our society is more or less picking the totally picture that we get, the total picture that we get in the Western world.
Kama hatua ya kuzuia, Wakenya wanahimizwa kufuata lishe bora, kupata ukaguzi wa matibabu mara kwa mara na kufanya mazoezi ya viungo. Ben Kerera, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.